Hello, mambo ni gani? My name is Jackline Francis na hii ni U and D TV. Najua ukinitazama kuna kitu ina link kwa your mind. What's it? That is entertainment. Na leo siko peke yangu, nipo na DJ Sanki. Here he goes.
Ya bwana, mambo vipi? Kwa majina ananiita DJ Sanki International, ukipenda unaweza ukaniita Young DJ Star. Ciao.
Sasa leo tumewaletea story fulani hivi ambayo imebamba katika mitandao ya kijamii, na hii ni ndani ya mipaka ya Tanzania, tukiwa tunaongelea zaidi kuhusiana na lebo ya Wasafi.
Ya sure, Usafini WCB.
Yeah. Sasa hapa tuko na story ambayo inamhusu Mbosso ambaye ametoka katika lebo ya Wasafi. Sasa kuhusiana na matukio mengi yaliyotokea na hata Mbosso kuamua kutoka katika lebo ya Wasafi, DJ Sanki, una nini cha kuzungumzia hapo?
First of all ningependa kutrace au kukumbushia hapo nyuma, siku chache zilizopita tuliona kuna chapisho moja lililotolewa na Baba Levo ambaye ni mtu mmoja muhimu sana pale Wasafi, lakini katika sanaa ya Tanzania kwa ujumla. Alichapisha kwamba wenyewe kama WCB wameweza kufikia tamati au wameweza kufikia makubaliano mazuri wenyewe pamoja na Muhindi wa Kusini au Mbosso Khan, kwamba yeye amekubali kwamba ataondoka pale peaceful na bila kuchangia wala bila kulipa kiasi chochote cha pesa.
Lakini naona swala la Mbosso Khan kutoka lebo ya Wasafi imekuwa kama fursa kwa vijana wengine, right?
Ya sure, kwa sababu pia baada ya hiyo release ya hiyo post tuliona mtu mzima producer Lizer aliweza kuandika pia kwamba kwa sababu Mbosso Khan kashaondoka Usafini, kwa hiyo wanahitaji wasanii wengi zaidi ambao wataenda Wasafi na kuperform. Tuliona kwamba yeye anasema Wasafi inahitaji wasanii 6 zaidi kwa ajili ya kwenda kuperform pale na kusainia.
Oh my God, hiyo ina maana kubwa sana kwa kutoka kwa kiungo au mwimbaji mzuri sana Mbosso Khan, wanahitaji wengine 6 ili waweze kufix hapo kwenye nafasi ya Mbosso.
Yeah, sure.
Hii inadhihirisha namna gani Mbosso alikuwa ni mtu wa muhimu sana.
Yes, it was very important kama tunavyojua, hamna mtu asiyejua Mbosso balaa lake.
Au ndo ile wanasemaga, oh, mtu akiwepo huoni umuhimu wake, la akiondoka Ndo you feel the gap.
shaondoka, ya. Yeah, sure.
Sasa baada ya hayo yote kutokea, hatukuwa tumeona kwamba kuna tamko rasmi kutoka Wasafi. Hadi leo kuna tamko limetoka. Hebu ngoja niwasomee hapa.
Yeah.
Kumechangamka.
Yeah, sure. Usafini pamoto unasema.
Bwana, tamko linasema tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali, story yoyote inayozungumzwa kuhusu jambo hili la Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutakapotoa tamko rasmi. This is by Simba.
Simba la Masimba Dangote, Diamond Platnumz.
Yes. Wewe kama DJ Sanki unaweza kuzungumziaje? Je, unadhani Mbosso anaweza kujisimamia mwenyewe katika kazi zake au ni vile kwamba alikuwa anahitaji some kind of support kutoka Wasafi? Sasa baada ya kutoka unaweza kuzungumziaje? Tutegemea anguko lake au atashine kama Harmonize?
Inaweza likawa na athari pande zote mbili, athari chanya pamoja na hasi. Tukianza katika chanya, ni wakati sahihi wa Mbosso kujitafuta pale ambapo na yeye atakuwa na dreams maybe za kuja kufungua record labels kama walivyofanya wasanii wenzake.
Lakini pia kwa namna fulani mpaka mtu mzima ameamua kuamua jambo kama hilo, inamaanisha alishafikiria kwa kina na akaona kuna namna fulani atatoboa, si ndio?
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo katika hivyo mimi naona pia Mbosso it's good time na anaweza akafanya vizuri kwa sababu Mbosso tunamjua ni writer mzuri, ni performer mzuri, tumeona ameshafanya vibao vingi zaidi akiwa Wasafi, lakini before hata Wasafi
kwamba akiwa Wasafi kushine lazima. Sasa mtu mzima ameamua kutoka.
Yeah, sure.
Let's see what next.
Yeah.
Leo mezani kwetu tulikuwa na hiyo hapo, and ulikuwa nami Jackline Francis pamoja na
ulikuwa na mimi DJ Sanki International, Young DJ Star. Endelea kutufuatilia na kutuangalia kupitia akaunti zetu na mitandao yetu ya kijamii U and D TV kwa pale mjini YouTube, lakini pia Instagram tuangalie kama U and D TV also, lakini pia katika personal account unaweza ukacheki kama DVJ Sanki underscore official.
That's all. Bye bye.
Yes, until next time. Ciao.
U and D TV bila kuchoka.